Mada mezani na Dr. Robert Kaswiza.
Na mpenzi na mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV, leo nakuletea mada ambayo inasema maisha ni vita. Lakini tunapaswa kujua kwamba je, tunapozungumza maisha ni vita au maisha ni mapambano, tunapaswa kujua ni mapambano ya namna gani au ni vita ya namna gani. Mimi nakuletea, jina langu ni Robert Kaswiza. Kaa na mimi mpaka mwisho, usiondoke. Mimi najua kwamba watu wengi wanajua maisha ni vita na wanakwambia maisha ni kupambana, hivyo tupambane. Lakini sasa tunapaswa kujua kwamba ni maisha ni vita ya namna gani. Twende kwenye mada. Maisha ni vita ambayo haina adui anaonekana moja kwa moja. Nadhani watu wengi mnaweza mkawa mnafahamu au msifahamu. Maisha ni vita ambayo adui wake haonekani moja kwa moja, kwamba adui wa vita hii ni huya hapa, yule pale au yule kule. Kwa hiyo watu wengi tunashindwa kufahamu kwamba maisha ni vita namna gani. Unapaswa kujua vita ya maisha kuna hofu, huyo ni vita. Adui, kuna hofu, huyo ni adui. Kuna ushauri kwa mtu ambaye hakutakii mema, huyo pia ni adui ambaye unatakiwa upambane naye. Kuna uaminifu, huyo pia ni adui ambaye unatakiwa upambane naye. Kuna usaliti, huyo pia ni adui ambaye unatakiwa upambane naye. Kwa hiyo ukizungumza maisha ni vita, haina maana kwamba ni vita ambayo adui yake unaweza ukamuona kia rahisi kwamba adui wa maisha yangu ni huyu hapa. Yawezekana hofu ulionayo ndani ndio inakufanya wewe usifanikiwe, kwa hiyo anakuwa tayari ni adui. Kwa hiyo unapaswa kupambana naye yule hofu aliyo ndani yako. Unagundua kwamba maisha ni vita. Kwa hiyo vita unapaswa kujua kwamba adui ni nani na ninapambana naye vipi, nifanyeje ili niweze kupambana na adui. Ukiangalia maisha ni vita ambayo hayana askari mzoefu. Maana yake kwamba askari yoyote anaweza akapoteza ubora wake kwenye vita hiyo ya maisha. Yaani kuna mtu unaweza kumuona amesimama kimaisha vizuri, ukasema huyu ni askari bora au anayawezea maisha, lakini kuna siku yule mtu akaanguka, utagundua kwamba ni askari ambaye maisha hayana askari mzoefu. Maisha ni vita, lakini vita hiyo haina askari mzoefu, kwamba askari mimi nimeyazoea maisha. Kwa hiyo katika uwanda huo mpana tunaweza tukaangalia kwamba kumbe maisha ni vita ya namna gani. Ni vita ambayo adui yake hauwezi ukamuona adui wake kiurahisi kwamba huyu ndio adui ambaye unapambana naye. Unaweza ukakuta uaminifu wako ndio vita ambayo ulionayo. Kwa hiyo unapaswa kupambana na ile roho ili uwe mwaminifu. Kwa hiyo maisha ni vita na unapaswa upambane. Kwa maana nimekwambia maisha ni vita ambayo yana askari na hakuna askari mzoefu wa vita hiyo kwamba mimi naweza sana vita ya maisha. Yoyote anaweza akaanguka. Kuanguka ni aje? Kutokufikia malengo, hali ya kutokufikia malengo, hali ya kutokufanikiwa inakufanya uonekane kwamba askari kapoteza ubora wake. Kwa hiyo unapopambana vita ya maisha lazima uangalie katika uwanda mpana kwamba mimi ninapambania kitu fulani, mimi adui yangu ni kitu fulani. Unaweza ukakuta adui yako ni wewe mwenyewe katika hali ya hofu, kwa hiyo hautaki kusubutu.
Unajua mtoto paka anapoanza kutambaa, kwanza anapoanza kujifunza kukaa, anaanza kutambaa, anaanza kusimama, anaanza kutembea, amekutana na majanga makubwa tofauti tofauti, kuanguka. Akijaribu kutembea, kusimama, anaanguka, anarudi chini. Lakini kinachomfanya pale haendelee ni kwamba moyo wa kufanikiwa anakuwa nao, anajaribu mara kwa mara mpaka mwisho wa siku anafanikiwa na anatembea. Sote tumetokea katika stage hiyo. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba hali ya kutokusubutu inaweza ikakufanya ikawa ni adui wako katika maisha. Hofu. Hofu ni hatari sana, zaidi ya vita yoyote ile ambayo unaweza ukaijua duniani. Kwa hiyo tunaangalia kwamba ni namna gani mtu unapaswa uende vizuri katika stage za maisha. Na unapoanguka usione kama kuanguka, angalia changamoto ya kwamba nimeishia hapa kwa sababu ya 1 2 3. Kwa hiyo na nikupe siri moja kwamba unapotaka kupambana vizuri na maisha, kama wewe unapenda ushauri, unapenda kushauriwa, si mbaya, lakini hakikisha ushauri wako unaochukua kwa mtu ambaye yeye alishawahi kufanikiwa na akaanguka. Usichukue ushauri wako kwa mtu ambaye amefanikiwa na bado yupo ndani ya mafanikio, kwa maana kuna siku akianguka na wewe utaanguka. Kwa maana kuna changamoto ambazo wewe hujazijua na yeye pia inawezekana hajazijua. Lakini sasa unapomfuata mtu ambaye tayari alikuwa katika hali ya mafanikio na baada ya pale ameanguka, ni rahisi sana wewe kufanikiwa zaidi, kwa maana utagundua ni wapi alipoangukia. Lengo ni kujua wapi unaangukia. Kwa hiyo tunaangalia katika sehemu hiyo, nadhani wewe mwenyewe unaanza kupata ni jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo hali ya kutokusubutu inaweza ikakufanya wewe ukashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo ujitahidi sana kwamba ukisema siwezi, kuna kitu ambacho kinajijenga ndani yako cha kushindwa kufanikiwa, cha kushindwa kuweza. Lengo la kipindi hichi ni kukufanya wewe mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV kuwa na mind kubwa, kuwa na uwezo mkubwa, kukujenga kisaikolojia. Kama umekutana na swala gumu ambalo unahisi halina majibu, basi usihangaike sana, maana akili ina tabia ya kutafuta majibu. Akili ina tabia ya kutafuta majibu yenyewe unapokuwa umerelax. Na ndio maana kuna jambo unaweza kuliona gumu sana leo kulifanya, lakini kesho ikawa jambo rahisi sana kulifanya. Relax. No panic. Usilazimishe kupata majibu. Unajua majibu ni mwisho wa kufikiria. Kwa hiyo unapokuwa na mwisho wa kufikiria ndipo majibu. Na ndio maana unapata faida ya kushare, kwamba unaposhare unachukua hili unaliongeza, mwisho wa siku unasonga mbele zaidi. Kitu kingine ambacho unapaswa mtu ufate, ogopa sana kufikiria sana kipindi unapotaka kufanya jambo fulani. Kwa maana kumbuka kabisa kwamba unapofikiria jambo fulani utapata majibu mazuri na utapata majibu mabaya yatakayokufanya wewe kuanguka na kushindwa kuendelea na lile jambo. Hivyo ni vyema kufikiria kidogo zaidi kufanya maamuzi. Kwenye mafikirio, kwenye tafakari kuna kushindwa ndani yake.
Kwenye tafakari kuna hali ya kukosa kuendelea. Hivyo sasa utajikuta unashindwa kufanya. Kwa mfano, unawaza kuja nyumbani kwangu asubuhi, una shida na mimi, lakini unajua mimi mapema sana waga naamka kwenda kazini. Kwa hiyo muda unazidi kufikiria juu ya kwamba naweza nikaenda nikakuta pale nyumbani hayupo. Ndiyo kitu ambacho kinakufanya wewe ushindwe kufanikiwa kunipata. Unaweza kukuta unawaza kwamba nikienda naweza nikifika pale hayupo, kwa sababu huwa anaondoka mapema na anawahi kwenda katika mishughuliko zake. Lakini unakuta siku hiyo mimi niko nyumbani, na baada ya kukutana na wewe unasema jana kidogo nifike nyumbani kwako, lakini nilishindwa, maana nilijua utakuwa haupo. Nasema hapana, jana nimeshinda nyumbani. Unapata kitu kwamba kumbe ningeenda ningefanikiwa ninachokitaka. Kwa hiyo unakuta kwamba usifikiri sana, ila uwe mwingi sana wa kutenda. Ingawa wanasema fikiri kabla ya kutenda, sikatai katika kufikiri, lakini usifikiri sana, kwa maana kama ni biashara utapata faida kwenye kufikiria, utapata hasara kwenye kufikiria, utakata tamaa kwenye kufikiria. Hivyo unapaswa ufikirie, si mbaya, lakini pia unapaswa uchukue hatua. Mawazo mengi ya watu yanafia kichwani, wanashindwa kuyafikisha, aidha kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza. Lakini mimi nakwambia leo, utachokipanga na utachokitaka lazima ufanikiwe. Kikubwa tu uweke imani, alafu hicho kitu kiwe kinajirudia rudia akilini mwako mpaka kitengeneze picha ambayo picha itakufanya wewe kuongeza nguvu kwenda front. Kwa hiyo tunaangalia kuna shida kidogo kwenye kufikiria sana jambo fulani, kwa maana utapata faida, utapata hasara, utakata tamaa katika kufikiria. Hivyo itakufanya ushindwe kuendelea mbele. Tuangalie kwamba unajua, tuangalie katika uwanda wa dhamira. Unapoweka dhamira, ndipo pale ambapo wewe unajifunga. Kwa hiyo uwe makini sana unapoweka dhamira ya kufanya kitu fulani, kwa maana dhamira itakuwa inajirudia. Somo hilo tutalifundisha zaidi zaidi katika kipindi kijacho. Tutakuwa hapa studio, nitamwalika Moses kwa ajili ya kuongea zaidi na wewe upate kuelewa zaidi. Lakini nimekwambia juu juu tu swala la dhamira, kwa maana hata Mungu anakufunga kwenye dhamira, kwa maana shetani anasimamia dhamira yako, anakukumbusha kwenye dhamira mpaka ufanye jambo ambalo ulizamilia kulifanya. Na kwa kuwa ile dhamira inakuwa inaishi na wewe na inamsukumu sana kwenye vitu vibaya. Lakini kwa uwanda huo tutakuja kuzungumza zaidi. Labda tuangalie katika swala zima la maisha. Unajua umuhimu wa kitu chochote kile mpaka kikutoke, yani kikiwa akipo. Jifunze kuona umuhimu wa kitu kama kikiwepo. Jifunze kuona umuhimu wa kitu kikiwa kipo. Watu wengi sana wanaona umuhimu wa mheshimiwa Magufuli baada ya kufariki. Wengi sana. Si kwa ubaya, lakini ni kawaida ya wanadamu. Kwamba ukiwa huko hai utasikia mazuri yako sana, labda mabaya. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda kusifia kitu kikiwa hakipo, lakini kikiwepo kinakuwa kawaida. Kwa hiyo tujifunze sana. Kwa mfano leo nakuletea elimu, lakini kwa kuwa labda unanifahamu, unaona kawaida tu, inaweza ikawa naongea uongo. Hapana, ninachokizungumza ni kinakujenga katika ufahamu wa akili. Sio kwamba mimi na akili nyingi, hapana. Akili, kila mtu ana akili, sema matumizi ni tofauti. Yaani matumizi ya akili tunatofautiana katika uwanda mpana. Na ndio maana kuna mtu ambaye ni dereva lakini hajui kuendesha baskeli, ni dereva wa magari na malori lakini hajui kuendesha baskeli. Matumizi yake ya akili yapo kwenye magari na si kwenye baskeli. Kwa hiyo matumizi ya akili ndiyo yanafanya tugawane kwamba huyu anakuwa hapa, huyu anakuwa hapa, lakini akili ni moja, akili ni moja. Tusiende mbali sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaishi katika dunia kinaishi kwa uwepo na kwa ajili ya kuwepo. Na umuhimu wa kitu kikiwa hakipo, kwa mfano saizi kiatu ambacho umekikanyaga unaona ni kawaida sababu ni cha kwako na unakanyaga, lakini umuhimu wa hicho kiatu kikiwa hakipo ndio utagundua pale utapochomeka na jua, pale utapochomekwa na miba, pale utapoumia katika kukanyaga mawe na vitu vingine ambavyo vinafanana na hivyo, ndipo utagundua kumbe kiatu kilikuwa kina umuhimu kiasi gani. Kwa hiyo na mimi ninapozungumza hapa unaweza kuona kawaida, lakini kumbe kuna umuhimu katika kuelewa, kuna umuhimu katika kujifunza, kuna umuhimu katika kugain. Na imani kwamba muda nao si rafiki sana, unakwenda. Kipindi changu ni cha dakika 25, lakini mpaka sasa naona bado kama dakika kidogo. Hem, tupate break fupi, alafu tukirejea tuingie sehemu ya pili. Jina langu ni Robert Kaswiza.
Mada mezani na Dr. Robert Kaswiza.
Nikupe, nikupe oh, midola Arusha na Manyara, ama nikupe da, nikupe fahari, nikupe dinari.
Mada mezani na Dr. Robert Kaswiza.
Kaswiza Online TV. Nadhani umepata break fupi, sasa tunaweza tukaendelea. Nataka tuangalie kutambua Mungu na sheria zake na kutambua ni namna gani mwanadamu ana maagano gani na Mwenyezi Mungu. Mwili wa mwanadamu hauna agano lolote na Mungu, wenyewe unatumika tu, lakini roho ya mwanadamu ina maagano na Mungu, na ndio maana siku zote mwili adhabu yake ni kifo, lakini roho adhabu yake ni moto. Yaani ni vitu viwili tofauti. Na mwili adhabu yake si kifo kama tunavyodhani. Maana tunasema kwamba mwili adhabu yake ni kifo, lakini mwili adhabu yake si kifo. Mwili ukimaliza kazi yake ni lazima ufe, na kufa ni swala la utaratibu. Yaani mwili lazima ufe, roho lazima iishi, sababu roho ni uwepo, Mungu ni uwepo. Uwepo ndiyo Mungu. Katika uwanda huu ambao ninakuja kwamba kuna uwepo ambao unafanya uwepo. Yaani wewe upo kutokana na uwepo. Usipokuwa uwepo haupo. Kwa hiyo uwepo ndiyo Mungu. Roho ya mwanadamu yoyote yule ina nguvu ya kiumungu. Na ndio maana Mungu akasema nimewaumba ninyi kwa mfano wangu. Unapaswa kujua kwamba wewe hapo ulipo ni kwa mfano wa Mungu. Ninakupeleka sehemu mbalimbali ili uweze kujifunza zaidi. Na ndio maana nikakwambia kazi ya akili ndio tofauti sana, lakini akili ni zile zile. Inategemeana wewe upo wapi, eza mgawani au upo wapi au upo wapi. Kwa hiyo tuangalie katika swala zima la uwepo. Kwa mfano, asubuhi wewe uliishi nyumbani, lakini saizi unaishi kazini. Na maana gani? Mambo ambayo yanaendelea nyumbani kwako yajui, maana yake hauishi nyumbani, kwa sababu wewe ni mwili, una ukomo wa kuelewa. Lakini ukiwa roho unakuwa ni everywhere, mahali pote utaishi, maanake utakuwa ni roho spirit. Lakini kwa kuwa hapo ulipo ni mwili, hauwezi ukaishi mahali pote. Na ndio maana asubuhi uliishi nyumbani, maana ulikwepo. Saizi unaishi kazini. Maisha ya mwanadamu yana play part tofauti tofauti, haya play part moja. Na ndio maana neno maisha ni pana sana. Maisha ni uwepo. Usipokuwepo hakuna maisha. Kwa mfano, mwaka jana nilikuwa Dar es Salaam, nikaishi na jamaa na ndugu na kila kitu. Saizi niko labda Katavi, naishi na jamaa na ndugu. Maisha ya Dar es Salaam yameshakwisha na maisha mapya ya Katavi. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba kumbe uwepo ndio maisha, lakini pale ambapo sipo mimi siishi, kwa maana vinafanyika vingi pasipo mimi kujua. Kwa hiyo utagundua kitu kwamba kumbe maisha ni uwepo. Usipokuwepo hakuna maisha. Usipokuwepo hakuna maisha. Maisha yanahusiana na mwili na si roho. Kwa maana roho yenyewe ina uzima, mwili una maisha ambayo yanaanza na yanakwisha. Roho ina uzima ambao hupo na utaendelea kuwepo. Mwanadamu, kwa nini mwili unabatizwa? Mwili unabatizwa kuunganisha kilichomo ndani yake ambayo ni roho na mwili wenyewe katika maagano. Roho yako ilipewa maagano na Mwenyezi Mungu. Yale maagano unayounganisha na mwili, wanasema tunakubatiza, tunaunganisha maagano yako ambayo roho ilipewa na mwili. Roho iliishi hata kabla, ingawa pia na wewe pia uliishi hata kabla. Pia hilo ni somo refu sana, maana mpaka leo mimi nazungumza, maanake mimi niliishi katika viuno vya Adam, wewe uliishi katika viuno vya Adam. Kwa hiyo kila mtu aliishi miaka kadhaa iliyopita, lakini aliishi akiwa hana roho. Vinasaba vyako viliishi hata pale wewe hujajua kama uliishi.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV, uwanda unazidi kuwa mpana zaidi na zaidi, na mimi tu nikwambie kwamba kwa leo tuishie hapa, lakini nitapokuja mada itaendelea. Jina langu ni Robert Kaswiza, tafadhali endelea kufuatilia. Lakini ili uendelee kupata taarifa na habari kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kaswiza Online TV. Asante.
Sauti Katavi. Sauti Katavi. Kaswiza Online TV. Asante.